Rudi kwenye nafasi yako, unayo nguvu ya kutosha. Unao uwezo wa kumuimiliki huyo baba aliyepotea. Unao uwezo wa kumrudisha. Nasema rudi kwenye nafasi yako mama. Haleluya. Wamama wengi tumepoteza. Mwanaume na nafasi yake. Ndio maana ukienda popote unarudi ukiuliza, Mungu wangu, sijui mume wangu atakuwa ameshafika. Mungu wangu ameshafika. Sikiliza, kuna mama mmoja mume wake alimkasirikia. Wakati alimkasirikia, nyumbani kwao kulikuwa na sherehe. Nyumbani kwa mume, dada yake anaolewa. Wamekasirikiana, hawasemi, wamechukiana. Sherehe hii ikaandaliwa. Huyu mama alikuwa mama mwenye hekima. Wakasema, mume wangu hanisemeshi na mimi simsemeshi. Hapa kuna sherehe, tunafanya hichi. Mama akasema, nina hamu sana mume wangu niendelee kutunza heshima yake, hata kama yeye hataki kutunziwa heshima. Tunaenda kwenye sherehe, nafanya hichi. Mama akanunua kitenge akaweka kwenye mkoba wake. Mama akasema, sasa tunajiandaa kwenda kwenye sherehe, ila hatusemeshani. Baba anajiandaa kimya kimya, mama anajiandaa kimya kimya. Wakati wanajiandaa, mama alikuwa amesuka kamsuko kazuri. Bwana Yesu asifiwe. Hasara ya kutokukaa pamoja kwa umoja. Amesuka kamsuko kazuri, zile yebo yebo. Tunajua kwamba akimaliza kusuka huwa wanaunguza unguza. Yule mama wakati amejiandaa alianza kutembea pale ndani, anajiangalia. Kumbe wakati anajiangalia, hapa kwenye ukuta ameweka nguo zake za ndani. Kwa hiyo wakati anapita, ile nguo ya ndani ikajichomeka kwenye ule msuko wake. Kwa hiyo ikawa kama kibanio. Yule mama hajui. Yule baba anajiandaa, ameshaona kabisa. Anajua huyu mama labda amejiandaa, hicho ndio kibanio chake. Wakashika njia, hawasemeshani, mmoja mbele mwingine nyuma. Kama kawaida, mwanamke anaenda mbele, halafu mume wake nyuma yake. Wakatembea, wakafika mpaka nyumbani kwao, wanakuta sherehe imeshaanza. Watu wanacheka, wanatabasamu. Halafu yule mama anasema, leo tumependeza mimi na mume wangu. Wanaona kama tumependeza na mume wangu. Kumbe watu wako wanachekea kile kibanio. Bwana Yesu asifiwe. Wamefika mpaka kwenye sherehe, ndugu wameshakaa mbele. Wakaingia. Walipoingia mpaka kwenye sherehe, umati mzima unacheka, unashangilia. Yule baba anaendelea kutembea na mama anatembea, wakakaa. Watu wanacheka, wao kafikiri. Yule mama kasema, namshukuru Mungu kweli leo kutembea na mume wangu. Ina maana watu wanafurahi kwa sababu leo baba amenitoa out. Bwana Yesu asifiwe. Walipokaa, wifi mtu alipomwangalia akasikitika. Akamwambia, wifi yangu, naomba twende ndani. Yule wifi yake aliamka na kunesanesa, maana ni siku ya sherehe. Anafikiri wifi yake anataka mkabidhi majukumu ya familia, maana amechelewa. Kwa hiyo na yeye asiwekwe nyuma. Kwa hiyo akatembea kananesanesa. Anaponesanesa na ile nguo na ile inapepea. Bwana Yesu asifiwe. Walipoingia ndani akasema, wifi yangu, leo rafiki yangu umejipambaje? Akasema, niko sawa ndugu yangu. Akasema, pana, angalia kibanio leo ulichokiweka. Akatoa ile nguo akamuonyesha. Yule mama alisikitika sana. Akasema, hakika tumeishi humu ndani na mwanadamu kwa sura, lakini ndani ni mnyama. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya kuishi kama mnyama kwa ndani, kwa nje ni mtu, ni hasara kubwa sana.